Kwa hiyo kwa haraka, kama una kichwa kizuri na mambo matatu: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, piga mara 100 au mara 110. Halafu sema astaghfirullahil azim wa atubu ilaik mara 100. Halafu soma hii Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim mara 100. Hapa utakuwa umefuta dhambi zote. Ukifuta dhambi zote unakuwa huna kero kwa Mwenyezi Mungu, unastahiki rehema zake. Ziite rehema kwa kusema maneno haya. Kwanza mfurahishe, afurahi. Kuna maneno anayapenda sana, na haya maneno haya ni dhahabu ile nzito yenyewe ya almasi kwenye mzani. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim, subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Haya pige mara 100 katika kikao hicho. Ukishayasoma haya mara 100, kuna adhkari ungeiweza ni bora sana, unajumlisha yote: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Hiyo moja hiyo. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Ipige mara 100 hiyo. Ya mwisho ni hiyo swala ya Mtume. Ukishamaliza hiyo, simama, sali rakaa hizi mbili, salatul haja. Namna unavyoziswali nisikilize sasa. Rakaa ya mwanzo soma alhamdu na suratul kafirun, kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, hii some. Rakaa ya pili alhamdu na qul huwallahu. Ukimaliza toa salamu. Ukishatoa salamu, omba dua hii mara tatu. Ni dua ambayo Mtume alikuwa akisoma sana. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rudia mara pili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rudia mara tatu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha baada ya hapo unasujudu. Ukishasujudu, ulichokatazwa ni kusoma tu Qur'ani kwenye sijda, lakini zile dua mafurati, zile dua alizoziomba Mtume zote unazozijua wewe zisome. Na kwa sababu haupo ndani ya sala, lakini upo kwenye sijida, unajua sijida ni jambo kubwa kuliko chochote. Ndio maana hata ikija sigha ndani ya Qur'ani, angalia Bi Maryam amesema ya Maryam, ya Maryam usjudi warka'i ma'ar rakiin. Ndani ya Surat Maryam Mwenyezi Mungu anambia Maryam, hembu sujudu afu rukuu na wenye kurukuu. Sijida na rukuu kinatangulia kipi? Sinatangulia rukuu. Lakini hapa Mwenyezi Mungu katanguliza sijida, sio kwamba kakosea kasahau, kuonesha hii ni muhimu kuliko inayofuatia. Ndio Qur'ani ilivyo. Yale mambo ambayo yana faida zaidi yanatangulizwa mbele. Kwa hiyo sijida ni nzito kuliko chochote ndani ya sala. Kwa hiyo ukisujudu pale, ongea sasa kile Kiswahili chako, ruhusa, kwa sababu uko nje ya sala. Sema maneno yako yote ya Kiswahili, ujue kuomba na ujue kumsumbulia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka umsumbue. Anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu mkiwa mna uthibitisho ameniitikia. Sema hivi: ewe Mwenyezi Mungu, umesema tukuombe, basi fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja. Hatumwombi Ibilisi kwa sababu yeye ni adui yako, na kuomba wewe Mola wa wanyonge na wadhaifu, usiponikubalia maombi yangu nikamuombe nani? Inna da'aunaka kama amartana, si tunakuomba kama ulivyotuamrisha. Fastajib lana kama wa'adtana, hebu tujibu kama ulivyotuahidi. Innaka la tukhliful mi'ad, wewe ni kinyume na promisi zako. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawatarajii kujibiwa dua ila wacha Mungu peke yao. Faman dha alladhi yarhamul mujrim, wenye madhambi kama sisi tumuombe Mungu gani? Ya Rabbi, ninakuomba Kila alosujudu katika sijida hii asiondoke isipokuwa madeni yake muondoshe. Usiache kutujibu dua zetu kwa sababu tumekutendea madhambi. Msamaha wako ni mpana kuliko madhambi tulioyatenda. Na usije ukaacha kutujibu kwa sababu una hasira na sisi. Rehema yako imeishinda ghadhabu yako. Utaniitikia. Kama ni usiku, mwambie Allah, makafiri wamelala, wengine wanalewa na kuasi, hawana hata hisia. Mimi nimesimama kwa ajili ya kukuomba wewe. Ya Rabbi, wewe ungekuwa una sifa ya kuzaa, ningekuambia nifanye sehemu ya wanao nami, lakini wewe lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ila tambua wewe ndo dafi alqadhaya, wewe ndo unaondosha matatizo, wayasami ashakaya, wewe ndo unasikia masikitiko na mahuzuniko na mahitaji ya watu. Mimi nahitaji ni muombe nani? Pata hisia ya kulia, basi naomba kitu kadha wa kadha wa kadha, na nibarikie ndani yake. Muombe kisawasawa Mwenyezi Mungu, fakaminun an yustajaba lakum. Kisha ukitoka kwenye sijida yako pale, yale yale maombi yako, unaitizama mbingu, unaiangalia mbingu, unaanza kuomba tena, ya Rabbi, maombi ndo kama hivyo, ya Rabbi kadha, ya Rabbi kadha. Sikilizia mziki wake, wallahi ushamaliza. Na ikiwa ni tabia yako, mambo mia kwa mia. Tujifunze kuomba dua. Kwa hiyo Ramadhani hii imekuja, tuombe dua, tuombe dua kwa wingi, tufanye adhkari kwa wingi, inshallah tutatoka. Wanasema watu wa peponi wanajijua. Ukiona dhiki, vyuma havieleweki, vinakaza kila upande, haya rehema ya Mungu kwako nini? Mwaka wa 20 huu we unasali, lakini kila siku we mitihani haikuishi, kheri yako iko wapi? Uli mpaka upige mzinga. Madeni, yani hayo madeni si kwamba unajenga, tumbo lako linakushinda huu mtihani. Kila ukifungua biashara we unafunga kila kukicha. Hasadi gani hizi zisizosikia hata Suratul Fatiha? Mwenyezi Mungu hakubali dua ya moyo ulioghafilika. Lakini takiwa mtu muumini ujihisi kama uko peponi, mke anakutii, anakupenda, unamburuza unavyotaka, ukikohoa tu anakusikiliza. Itakiwa we mke wako akuudhi kwa sababu anakupenda sana, wivu, hiyo ni neema, hayo sio matatizo. Mi waifu bwana mkali, atakawe peke yake, hiyo ni kheri. Lakini wewe waifu wako kila kukicha adai talaka. Sasa hivi hutaki kwenda nyumbani, utaenda daiwa talaka sasa hivi. Jamaa, yamo hayamo? Na wewe, mimi najua kuoa kuacha siwezi, mimi sikuachi, nakwambia utaniacha wewe mwewe, nakwambia yule, mimi nakwambia siachi. Mpaka unaenda kuroga siombe talaka. Kweli si kweli? Hapo ukitazama nchuma umekielewa fulani hivi, naambia nipe talaka, yani mpaka unakunjwa, utanipa, utaniandikia, uniandikie. Kwani tatizo nini? Watoto wadogo, watoto hata mbwa ana watoto wadogo, niache. Alafu unatiwa singi hivi, unatiwa singi ovyo, unang'ang'ania wa nini? Mimi wa kuolewa na wewe. Unainama, acha acha kufuru hizo, mara kibao ta kofi la mpenzi aliumi, uvumilivu na subira linauma, linauma, linauma sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atusahilishie. Maneno nilokuleteni leo ni kuombeana dua, tuombe dua sana. Mimi narudia tena kusema, na hapa siongezi, ukisimama kisawasawa ukayachukua, wallahi haya niliyoyasema, na kama ninakudanganya, hebu siku ya kiyama nishike shati, katufundisha adhkari hamna kitu wala nini. Lakini kuna watu wengine hawaamini nitapata, kwani unatumia hela basi? Kama mtakomaa nazo, wallahi, kama uhai upo, Ramadhani ya mwaka kesho kila mtu ana gari, kila mtu ana nyumba nzuri, kila mtu ana mke anayempenda, kila mtu ana maisha anayoyataka. Hata mke mzuri hufikiri si inahitaji pesa. Maanake unaye mke, maanake ngoja tu nimeona nioe mvimba macho lile peke yangu, wazuri siwawezi. Maanake hujamrizia kwamba ndio alopatikana, utafanyaje? Una choice ya kuchagua. Huyo mshenga mwenyewe, shekhe nitafutie mke. Ah bwana, moyo yule mtu mzima fulani. Mtu mzima ndio saizi yako wewe, acha makeke wewe. Unapewa kifaa hata roho haijapenda.
Utaki hata kuongozana naye, basi twende hapo takwa. Angoja nitangulie kwanza watu wasijue wewe ndo mke wangu. Usi mtihani huu. Mtihani kweli kweli. Mwenyezi Mungu atukubali inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika husni ibadatik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.